Mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar ambaye pia ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahakikishia wananchi kuwa serikali itaweka miundombinu bora ya elimu kwa mustakabali wa taifa. Rais Dkt. Mwinyi amesema hayo alipozungumza na wanachama na wananchi katika uwanja wa michezo wa Likoni Kojani, mkoa wa Kaskazini Pemba, akiwa katika muendelezo wa kampeni zake. Amesema serikali katika sekta ya elimu inakusudia kujenga zaidi ya skuli 29 Unguja na Pemba ili wanafunzi wote wasome kwa mkondo mmoja badala ya utaratibu wa sasa wa zamu mbili.
Ni kweli tulikuja na tulipewa changamoto za jimbo ikiwemo sekta ya elimu, ambayo leo nafurahi kusema kwamba ahadi tulizozitoa tumetekeleza kwa ujenzi wa skuli ya ghorofa Kojani. Na kama mlivyosikia hapa, kuna mipango ya kujenga skuli nyingine zaidi katika jimbo hili ili tuweze kutimiza ile azma ya serikali ya kutaka wanafunzi wote katika nchi yetu waingie skuli kwa shifti moja, kwa mkondo mmoja tu. Yaani vijana wote waingie asubuhi mpaka mchana, basi kusiwe na shifti ya pili. Na ili tuweze kutimiza hilo, ni lazima tujenge skuli mpya, na napenda kukupeni habari njema kwamba kwa kweli tumeshaandaa skuli mpya za ghorofa zaidi ya 29 ili tuweze kuhakikisha hilo linatimia.
Rais Dkt. Mwinyi amewaomba wananchi wa Kojani kumchagua tena kwa kishindo ili aweze kufanya mambo makubwa zaidi baada ya kushinda uchaguzi katika awamu ijayo.
Napenda niombe kura zenu. Kwa upande wa nafasi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, niliyesimama mbele yenu ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na kuombeni tarehe 29 nyote mtoke kwenda kutupigia kura. Mtatupigia kura? Lakini vile vile kuna nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na muombea kura Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kura zote za ndio mtampa. Wabunge wetu, wawakilishi wetu na madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshatambulishwa, na waombea wote muwape kura zenu za ndio, mtawapa? Na kushukuruni sana na ndugu.
Mkutano huo umewajumuisha makundi ya wavuvi, wajasiriamali na wakulima wa mwani. Mapema Rais Dkt. Mwinyi alikabidhi ambulance boat kwa wananchi wa Kojani, akitimiza ahadi aliyoitoa kwa wakazi hao, ikiwa ni hatua ya kuimarisha huduma za afya katika kisiwa cha Kojani. Nikiripoti kutoka Zanzibar, Hashim Kasim, Daily News Digital.